Tawala, kwa kuzingatia itifaki,
Na hao wengine wote ndio kina sasa hao.
hao ni wanachama wetu. Tunaona mpaka dakika hii tuna wanachama 110 ambao tumeshawasajili kwenye taasisi hii, ambao ni umoja wa mashabiki maarufu wa Simba, Yanga na Azam. Tumeamua kujiunga kwenye umoja huu na lengo kubwa au azma kubwa ni kuinfluence michezo nchini, kuigeuza michezo kuwa fursa, kutengeneza mazingira rahisi ya watu kupenda michezo katika taifa lao na kusupport national team. Ndio maana ukaja umoja huu. Why Sports Influencers Promotion?
Subiri dakika kwanza.
Mheshimiwa, mimi na sauti kubwa, ningeongea bila mic.
No, hawasikii kule.
Tumia mic. Usisogelee karibu sana.
Niweke mbali ama hivi?
Kama hivyo. Eh.
That's good. Okay, kwa hiyo huu umoja ni umoja wa mashabiki wenye ushawishi michezoni, mashabiki wa vilabu vikubwa vitatu Tanzania, manake Simba, Yanga na Azam. Mashabiki ambao wana influence ya michezo hapa Tanzania, tumeamua kukusanyika kuunda hichi kitu kwa lengo moja ambalo ni kuhamasisha michezo nchini kupitia influence ambayo tunayo, sambamba na kukuza vipaji, kwa sababu tunajua michezo ni furaha, michezo unaunganisha watu, lakini kubwa zaidi michezo imekuwa ikitangaza taifa letu na michezo ni ajira. Kupitia uhamasishaji wa michezo tutaibua vipaji vingi nchini ambavyo Watanzania wengi wanaweza kujiajiri kupitia sekta ya michezo na tukaisaidia serikali kupunguza tatizo la ajira nchini. Hiyo moja. Lakini pili, umoja huu wa vilabu umekuja kwa mahususi mengine ya kusaidia kusapoti timu zetu za taifa, maana yake national team, kuanzia timu ya wakubwa, timu ya wanawake na timu za vijana zote kuanzia under 20, under 17 na under 15. Lakini pia umoja huu umekuja kutizama kwenye engo la umoja wa timu za taifa, kwa sababu imeonekana kwamba napocheza timu ya taifa wamekuwa nakosa support. Kama Simba na Yanga tunajaza viwanjani mashabiki kwenye vilabu vyetu. Simba akicheza na Mwarabu labda National Ahly Benjamin Mkapa unajaa. Yanga akicheza na CR Belouizdad inajaa. Why national team? Tumeona chani iliyopita national team inacheza pale, wanaingia mashabiki wachache sana. Na wakati mashindano haya yamefanyika hapa nyumbani. Tunataka ushawishi ule ambao unafanyika kwenye vilabu vyetu tuusukume kwenye national team, tusupport timu yetu ya taifa, kwa sababu ndio taifa, ndio timu pekee ambayo inawakilisha Utanzania wetu. Ndio maana tunasema uzalendo kwanza, mengine baadaye. Lakini pia lengo letu lingine ni kurejesha amani ya taifa letu. Tunaamini michezo, Rais wa FIFA anasema football unite people, na mpira wa miguu unaweza ukatengeneza amani ya taifa kupitia influence ya michezo ambayo tunayo, kuhamasishana kwenye michezo, basi taifa letu linaweza likawa na amani endelevu ambalo ni tunu la taifa letu. Na ndio maana kupitia umoja huu, kwa mandate ambayo tumepewa na BMT, tumeanzisha matamasha mbalimbali ya kimichezo, na tamasha la kwanza tulianzisha ni tamasha la mashabiki dabi ambalo lilifana kwa ukubwa pale jijini Dar es Salaam, na ikapigwa mechi ya mashabiki dabi pale KMC, na nadhani mliiona. Ile ni moja ya tamasha ambayo tulilifanya, lengo kutengeneza mahusiano, kurudisha amani, kurudisha umoja na watu tujihisi sisi ni watani wa Simba na Yanga kwa dakika 90, lakini baada ya hapo sisi ni ndugu, unaelewa. Lakini kingine tukaanzisha tamasha lingine, tukacheza jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam, ambako tulifungwa bao 3-2, ingawa walituwekea bamruki, tunashukuru Mungu. Lakini kiukweli tulicheza na kanda maalum Dar es Salaam, na lengo lilikuwa ni kuondoa bad notion iliyopo kati ya jeshi la polisi na wananchi.
Humu ndani kuna timu ya mpira hapa ndani.
Tuna timu ya mpira ndani huko, na sisi na mimi mwenyewe nacheza balaa, ni bonge moja ya mshambuliaji.
Ila
Kwa hiyo mheshimiwa, tulipocheza na jeshi la polisi, lengo lilikuwa ni kuondoa dhana potofu ambayo ipo. Tunafahamu jeshi la polisi lipo kwa ajili yetu sisi wananchi, na kazi kubwa ni kulinda amani, usalama wa raia na mali zake. Sasa kulikuwa kuna bad notion hapo katikati kwamba askari na wananchi ni maadui. Tunaifutaje hiyo notion, hiyo bad notion? Maana yake ni kuanzisha mahusiano ya karibu baina yetu sisi na jeshi la polisi kupitia kimvuli cha michezo, ili wananchi waone kwamba hawa sio watu wabaya, ni watu wema ambao wapo kwa ajili ya kutulinda sisi, na unapopata shida watu wa kwanza kukimbia ni jeshi la polisi. Tukaanza tukafanya usafi kwenye kituo cha polisi cha Ng'ombe, zoezi ambalo liliratibiwa na kamishna msaidizi wa jeshi la polisi katika eneo lile, tukaweza kusaidiwa kupata vifaa vya kufanya usafi, tukafanya usafi kwenye kituo cha polisi cha Ng'ombe. Baada hapo tukaenda kufanya usafi kwenye hospitali ya jeshi la polisi Barracks.
Kwa nini jeshi la polisi Barracks? Watu wengi wanajua polisi inafanya kazi moja tu, pamoja na kazi inayofanya kulinda usalama na mali zake kwa raia, lakini bado ina provide huduma zingine ambazo ni za ziada. Polisi wana hospitali, hiyo hospitali huwa inahudumia umma au jamii, na kwa taarifa tulizopata pale, zaidi ya asilimia 75 ya watu wagonjwa wanaohudumiwa pale ni Watanzania wa kawaida ambao sio watumishi, lakini asilimia 25 tu ambao ni watumishi wa jeshi. Sisi tukaenda kufanya usafi, lakini baadaye tulirudi kujitolea damu kama sehemu ya mchango wetu. Sisi mashabiki wa mpira wa miguu wengi hatuna fedha, wengi hatuna vipato. Tukasema hii hospitali kama inahudumia jamii ambayo inatuzunguka, maana yake ina faida na sisi. Sisi tunawapa nini? Mchango wetu. Tukaenda kutoa damu, wengi wapo walitoa damu, tukachangia zaidi ya lita 60 ambazo zilisaidia hospitali ile kwa kina mama wajawazito, kwa watu ambao wanapata majeraha na watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5. Hicho ndio kitu ambacho tukifanya, lakini baada ya hapo tukaamua kuandaa event nyingine ya kutizama mechi ya Taifa Stars kwa pamoja. Lengo ni kuwaambia Watanzania hata kama hatuko Morocco, wakati Tanzania inacheza kule na AFCON dhidi ya Morocco, hatua ya 16 bora, hatua ambayo tulikuwa hatujawahi kufika toka mpira umeumbwa. Sisi kama Watanzania na mashabiki wa mpira tulioko Dar es Salaam au Tanzania, tuna mchango gani timu yetu kule? Tutaisapoti kiroho, kimwili wakiwa kule, lakini kiroho tuko nao. Tukaanzisha pale, tukaweka big screen pale Mwembe Yanga. Bahati nzuri tukasaidiwa na mkuu wa wilaya na wizara pia ya habari ikatusaidia, tukapata screen kubwa, mashabiki zaidi ya 3,000, tukaungana sehemu moja kuishabikia timu yetu. Na kama ingekuwa sio refari wa mchongo kuja matokeo uwanjani, manake Morocco ilikuwa inaondoka siku ile. Hao ni baadhi ya matukio ambayo tumeyafanya. Sasa kuelekea AFCON, sisi kama Sports Influencers Promotion, kama ambavyo tunasema ni promotion, tuna promote, maana yake tuna dhima ya kuanza kumhamasisha Mtanzania mmoja baada ya mwingine, kuanzia kuna level ya ngazi ya familia, kata, tarafa, wilaya mpaka mkoa, ili kila mmoja anapokuja AFCON awe tayari kuipokea AFCON, ili tusije tukatia aibu kama ambavyo wenzetu kule wamepata mafanikio makubwa. AFCON ya Morocco imeweza kufanikiwa kiwango kikubwa kwa kupata mashabiki wengi kwenda viwanjani kwa kila michezo. Nini tunakifanya? Maana yake tumeanzisha tour kutembelea majiji makubwa kama jiji lako Dodoma kwa ukubwa wake, ili tuanze kwa influence watu waweze kuungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo Mheshimiwa Waziri Christian Paul Makonda juzi amekabidhiwa bendera la rais wa CAF pamoja na rais wa FIFA kama mlisi wa kijiti mara baada ya Morocco kuandaa. Inayofuata the next, sisi Tanzania tunaandaa, Kenya, Uganda pamoja bidi itakuwa hapa. Sisi kama taifa tunaitumiaje AFCON kama fursa? Tunatumiaje AFCON kama kuitangaza serikali yetu na vivutio vilivyopo nchini? Lazima tuandae mpango mkakati wa kuweza kujiandaa kwa ajili ya haya mambo, ili wanapokuja wageni wajue wamekuja kwenye taifa la wanamichezo. Taifa la michezo inawakilishwa nani? Sisi ndio wasemaji wao, kuambia njooni uwanjani kuna mambo mazuri, ili mtu aweze kutoka Kigoma, Dar, aweze kutoka Dodoma, Mwanza kuja Dar es Salaam kuangalia mpira, lazima apate awe influence, apate ushawishi why anakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo vivutio vyetu tutavitangaza kwa namna gani? Sports tourism tunakwenda, lakini wageni wanapokuja, mama ntilie wauze, wafanye biashara, wasafirishaji, watu wa hoteli, kila mmoja aweze kunufaika na AFCON inayokuja. Kwa hiyo kama serikali na sisi wadau ambao ni private sector tunao dhima ya kufanya kama partnership ya kutengeneza mazingira kila mmoja aweze kuhamasika, na ndio maana tunapita kila mkoa, na Dar es Salaam pia tutaanza kwenye ngazi ya shule, walau tuwe na pre AFCON kupitia kuratibu michezo kupitia ngazi ya shule, maafisa michezo na maafisa wa elimu wa wilaya na mkoa, ili kila mwanafunzi shuleni awe anaimba michezo. Pawepo program nzuri ambazo zinalenga AFCON, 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 kwa sababu sisi ndio tunaandaa AFCON hapa ijayo. Kwa hiyo tukiangalia imebakia miezi michache, AFCON ijayo ni mwaka 2027. Hiyo ndio dhima ambayo sisi tumeamua kupita nayo, kupita kila mkoa, ndio maana leo tuko hapa. Tukiwa hapa Dodoma tukasema hatuwezi kuja tukaingia Dodoma bila mwenye mkoa wake kutujua. Na ndio maana tumeanzia ofisi hii kwa kutambua umuhimu wa ofisi ya mkoa, tukaja hapa kujitambulisha ili iwe rahisi sisi shughuli zetu za hapa ambazo tumezilenga ziweze kufanikiwa. Moja ya shughuli ambayo tumeipanga kwanza ni kufanya shughuli za kijamii ambazo zitakuwa ni za mlengo wa kuona watu kama watu hawa maarufu wanafanya haya, why sisi watu ambao ni wa kawaida tusifanye? Moja, tukasema tutatembelea hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma tuweze kufanya usafi na ikiwezekana tupate nafasi ya kujitolea damu kama mchango Wa sisi watu wa mpira kuhamasisha na watu wengine waweze kufanya shughuli kama hizo, kwa sababu unapozungumzia wapo tunatoa.
Unatoa damu nyinyi hapa. Hapo. Si mtaishiwa sasa kila sehemu.
Hapana, kuna tuko wengi, kwa tunatoa kwa awamu, kwa sababu tunajua kila baada ya miezi mitatu ndio takiwa ndio utoe baada ya miezi mitatu, unatoa mara moja. Kwa hiyo wale waliotoa pale barracks, kwa sababu miezi mitatu haijapita, watatoa hapa. Lakini tutafanya usafi, lakini pia tutakwenda kwa ofisi ya OGP, tutafanya pia usafi kwa ofisi ya IGP, makao makuu ya jeshi la polisi.
Ofisi ya?
Tutafanya pia usafi hapo, lakini pia tutatembelea Wizara ya Sanaa, Habari na Michezo ambayo naibu waziri Hamisi Mohamed Mwinjuma ametupa mwaliko wa kumuona wakati tumekutana nao Ikulu, akasema tumtembelee Dodoma tuweze kuzungumza. Lakini event ya mwisho tutacheza mpira. Tutacheza mpira dabi ya mashabiki wa hapa Dodoma na sisi ambao tumetoka Dar es Salaam, kutengeneza mahusiano mazuri baina ya Tanzania kutoka Dar es Salaam na hapo wa Dodoma.
Hizo timu tayari za hapa Dodoma tayari zishaandaliwa.
Timu ya hapa ni timu ya mashabiki ambayo itaungana na sisi, mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa mashabiki wa hapa Dodoma wataungana na mashabiki wa Yanga wanatoka Dar es Salaam.
Wana taarifa hiyo.
Taarifa wanayo kwenye matawi. Kwa hiyo tutaungana hapa, tutaratibu mchezo mmoja wa kirafiki ambao tutatengeneza mahusiano mazuri. Lengo ni kila mmoja aone yeye kama yeye ana nafasi gani kuelekea AFCON ijayo, anaichangia nini taifa, anahusika kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuelekea AFCON.